Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Weekend? Na wakati mwingine tena tumekutana kupeana zile update zote ambazo zimeonekana kutrend sana hasa kwenye mitandao ya kijamii. E bana, nikusanue na issue ambayo sasa hivi inaendelea sana kutrend kule kwenye Instagram, na hii imetokana baada ya Mama Dangote, namwongelea mama mzazi kabisa wa Diamond Platnumz, kuweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuonesha sura halisi ya mjukuu wake aliyepatikana mnamo tarehe 2 mwezi wa 10 2009 kutoka kwa Tanasha Donna. Sasa mshabiki baada ya kuona ile sura, hapo ndo gumzo likaanza mtu wangu. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, na kukumbusha tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo tunaziposti kila siku hapa hapa 2gether Weekend. Kwanza tuanze na hili. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz alishaga kuwa kwenye mahusiano yeye na Zarina Zari the Boss Lady, mrembo huyu kutoka nchini Uganda, na Mungu aliwajalia wakapata watoto wawili, namwongelea Tiffah pamoja na Prince Nillan. Sasa mambo kama haya yaliwezaga pia kutokea kama unakumbuka kwamba kipindi Prince Nillan anazaliwa, sura yake mashabiki waliweza kusema mbona sura haifanani kabisa na Diamond Platnumz, ila sura inafanana na yule aliyekuwa mume wa Zarina Zari the Boss Lady, namwongelea Ivan Zedon, rest in peace. Sasa watu na mashabiki waliweza kusema kwamba hebu Diamond Platnumz pima DNA yeye wewe na mtoto wako ili uweze kuthibitisha kwamba je, mtoto huyo ni wa kwako au la hasha, kwa sababu mtoto afanani na wewe. Lakini kwa vile Diamond Platnumz alikuwa anampenda sana Zari, alikataa hayo maneno na kuona haya tu ni maneno ya wanafiki wa hapa na pale. Lazima unajua, unapokuwa superstar kuna watu ambao watakusapoti, lakini kuna watu ambao siku zote wenyewe ni wakupinga, kiwe ni kizuri kiwe ni kibaya wanapinga. Sasa Diamond pia aliweza kwa grupu wa watu na kusema hao watu wanaoongea ni wale tu mahaters ambao hawataki mimi niendelee, kwa sababu mimi namwamini sana Zari na nampenda sana Zari, siamini kama hicho kitu anaweza akanifanyia. Sasa hilo likapita. Wakaja katika mapenzi ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Mungu aliwajalia wawili hawa wakaweza kupata mtoto kama tunakumbuka, lakini yule mtoto aliweza kuzua gumzo mpaka Diamond akalazimishwa pia aweze kupima DNA yeye na mtoto wake ili kujithibitishia, kujihakikishia kwamba mtoto ni wake. Mtoto kweli walipoenda kupima DNA, mtoto akasemekana ni wa Diamond Platnumz. Hilo likawa limeisha. Sasa amekuja tena Tanasha Donna mrembo yuko kutoka nchini Kenya, ambaye sasa hivi yuko kwenye mapenzi moto moto na Diamond Platnumz. Mungu amewajalia tarehe 2 wameweza kupata mtoto. Sasa gumzo limeanza pale ambapo mamake mzazi wa Diamond Platnumz, namwongelea Mama Dangote, ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti sura halisi ya huyo mtoto. Mahaters bwana, mashabiki walipoona kwamba yule mtoto kapostiwa, basi wakasema wacha tuchunguze kama kweli sura inaendana na baba yake, kwa sababu babake tunamjua vizuri, mama yake tunamjua vizuri. Je, huyu mtoto ambaye kapostiwa hapa anafanana nao? Basi bana, majibu yaliweza kuja kwamba yule mtoto afanani na baba yake, kitu cha kwanza, yani sura yake haifanani kabisa na baba yake. Alafu kitu kingine wakasema rangi ya mtoto ni ya mzungu. Sasa tukumbuke kwamba Diamond Platnumz ana ublaki fulani hivi, lakini mama yake pia ana rangi fulani hivi ya chocolate, si mweupe sana si mweusi sana. Sasa mtoto ametoka ni wa kizungu. Hapo ndo gumzo mtu wangu likaanza. Watu wanang'ang'ania kwamba Diamond Platnumz aweze kupima DNA yeye na mtoto wake ili kuthibitisha kwamba je, mtoto ni wa kwake au la hasha, kwa sababu hafanani kabisa na baba yake. Sasa watu bwana wameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini kwenye interview ambayo alifanywa jana Aristote aliweza kuthibitisha na kusema kwamba yeye binafsi alienda kwa Diamond Platnumz na akambeba mtoto, na anasema mtoto yule anafanana copyright na Diamond Platnumz. Sasa anashangaa kwamba watu wanapata wapi yale maneno ya kusema kwamba mtoto afanane na Diamond Platnumz wakati yeye alienda kwa Diamond Platnumz na akambeba mtoto na wakapiga naye mpaka picha. Anadai kwamba mtoto sura yake inafanana sana na Diamond Platnumz. Lakini pia za chini chini zinasemekana kwamba yule mtoto hadi sasa hivi hajapewa jina, lakini jina lake litaanzia na D. Sasa watu wameanza kubuni huenda akawa naye anaitwa Diamond Junior kwa sababu alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10, siku ni tarehe ambayo babake pia aliweza kuzaliwa, lakini pia ndo mwezi ambao babake aliweza kuzaliwa. So kwa namna moja au nyingine huenda babake akataka mtoto wake afanane naye jina. Sasa hayo ni mambo tu ya chini chini ambayo hadi sasa hivi hayajajulikana, lakini cha msingi mashabiki waweze tu kuwa na subira ili wasubirie 40 ya mtoto. Hapo ndo kila kitu kitaweza kuwa wazi, kwa sababu 40 ya mtoto ndo mtoto ataonyeshwa sura yake, 40 ya mtoto ndo mtoto atatajwa jina lake, 40 ya mtoto ndo kila kitu kitakuwa wazi. Sasa hapo ndo mashabiki wataweza kuchambua na kusema kwamba je, mtoto kweli anafanana na Diamond au la hasha, kwa sababu sasa hivi tukifuatilia tu haya juu juu ambayo tumeona kwenye picha, kwa namna moja au nyingine unaweza ushahidi usiwepo wa kutosha. Sasa mashabiki tu cha msingi ni kuwa na subira na kusubiria 40 ya mtoto, na ndio kitu ambacho hata sisi Together We Can tunakisubiria ili tuweze kukudondoshea hapa kwamba je, mtoto anafanana na Diamond Platnumz au la hasha. Nini maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Together We Can? Unahisi kwamba Diamond Platnumz kachakachuliwa na Tanasha Donna? Lakini pia kutokana na ushahidi ambao ameweza kusema Tanasha Donna ni kwamba yeye binafsi hakuna mwanaume yoyote ambaye alikuwa naye katika mahusiano kipindi yupo na Diamond Platnumz. Lakini pia anadai hamna mwanaume yoyote ambaye ameshagawahi kumbebesha mimba, yani kubeba ujauzito akiwa naye, tofauti na Diamond Platnumz. Sasa anashangaa kusikia mashabiki wanavyosema kwamba yule mtoto Diamond kachakachuliwa. Nini maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Diamond Platnumz? Hebu shusha comment yako hapo chini uweze kusema kwamba je, unahisi yule mtoto Diamond kachakachuliwa au ni reality kwamba mtoto ni wa kwake? Kwa sababu Wambea bwana wanasema kwamba yule mtoto afanane na Diamond Platnumz. Wambea pia wanasema kwamba yule mtoto rangi yake ni ya kizungu. Aise, kwa wewe ambaye hujasubscribe na kukumbusha tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo tunakuwa tunakupostia kila siku hapa hapa Together We Can. Tukutane tena kwa wakati mwingine endapo wala Mola akijalia. Chao.